Sounds that welcome the G7 alliance to the county of Trans Nzoia, three of the Ocampo four here for a prayer rally. After the prayers, politics took center stage, the leaders praising the alliance for its diversity. G7 says it will shun members who want to take advantage of the party. The alliance says they will work together to ensure they form the next government.
Ni nani ana njama ya kufanya viongozi wetu wasiwe viongozi?
Na tumesema ya kwamba tutaenda huko na tutajitetea, na tunajua mbele ya Mwenyezi Mungu ukweli utajitokeza, na wale ambao walilete vita, ambao wamebaki hapa nyumbani wakifikiria kwamba wamejificha, Mungu atawatoa, na hawa tukirudi ndio watakuwa wameenda kule washtakiwe na wafungiwe.
Sisi tunataka kuambia vijana, tunasema ya kwamba we want a peaceful election this year or next year, whenever it's going to be held. And we are saying the communities that have fought in the past, we want to close the chapter of violence in our country. And the leaders that believe in violence, we want to close their chapter as well.
Eldoret North Member of Parliament William Ruto says the era of building political careers out of violence is over.
Ati yeye alifaidika 2008 akapata kiti. Sasa anataka tena kufaidika 2012. Ati sisi tupelekwe mahali ingine, ati yeye achaguliwe hapa.
Vile mnatuona tukitembea, tutaendelea kutembea hivyo. Na mimi nataka niwaambie hapa mchana mchana, mimi sina shida ni nani ambaye atachaguliwa, lakini ile kitu mimi najua ni ya kwamba ni nani Wakenya hawataki.
Mercy Kandi reporting for KTN in Kitale, Trans Nzoia County.